Ujumbe huu ni wa Yesu Kristo kupitia Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Yesu alianza, niamini mpenzi, niamini, itakuwa ngumu zaidi kabla hali kubadilika kuwa nzuri. Kumbuka, huwa nakuumiza ili kukuponya. Jueni kwamba mateso yenu yanazaa matunda mengi na kuleta wokovu wa wengi. Lakini Bwana, kwa nini ufanye hivi? Uniletee uponyaji wa kiasi kikubwa, alafu nijeruhi tena. Sielewi. Nilikuwa wazi kwa Bwana, mume wangu na mimi tulikuwa tumefika mbali. Nimefurahia urafiki wa ajabu sana ambao nilikuwa nikiombea. Nilihisi kama nimeinuliwa juu kileleni cha milima, kuponywa na kuwekwa huru. Sasa kwa tokeo hii moja ambayo ilitokea siku kadhaa zilizopita, nilijikuta sasa chini ya mlima na nimejeruhiwa zaidi bila tumaini la kupokea uponyaji, nikijawa na hofu tena ya kurudi kileleni. Yesu aliendelea, ni kama mfupa uliovunjika, mpendwa. Unapovunjika katika mchakato wa uponyaji, unakuwa thabiti zaidi. Lakini mfupa uliovunjika ukipona bila kushikamana kikamilifu, itasababisha maumivu mengi baadaye na kutokuponya vizuri au kurejesha uwezo wa mfupa kikamilifu kama ilivyokuwa hapo awali. Ndio maana unapovunja mfupa ni vizuri kuiweka katika jungu moto ili urudiane na kuunganishika vizuri. Lakini hata hivyo kunaweza kuwa na makosa kidogo. Ndio uko katika mchakato wa kupona mpendwa, lakini hutambui uponyaji kwa sababu ya maumivu. Lakini katika uponyaji bado kulikuwa na maambukizo ambayo yalikuwa na yangekuumiza baadaye. Ninafanya uponyaji kwa hatua. Kwa hiyo sasa kumekuwa na kina cha uponyaji, lazima nikuumize tena ili kuenda ndani zaidi katika sehemu hiyo hiyo ili kutibu maambukizo ya kina ndani ya jeraha, na nitaendelea kufanya hivi tena na tena hadi jeraha liwe safi kabisa, ili wakati uponyaji unafanyika kutakuwa na kovu bila maambukizi zaidi na hakuna sababu za maumivu. Najua unaelewa fumbo langu. Vidonda ninavyovitaja pia ni vidonda, maumivu na kiwewe vya nafsi. Maambukizo ni dhambi na mitazamo mibaya ambayo inaweza kukaa huko kutokana na mateso ya zamani ambayo yalisababisha jeraha. Ninapoanza kuponya roho ni katika tabaka na viwango. Mimi huchukua wakati wangu hatua moja baada ya nyingine, na huko napata magonjwa mengi ya moyo. Kadri unavyozidi kwenda, ndivyo ninavyopata maambukizi zaidi. Kwa hivyo siwezi kukuumiza mara moja, la sivyo inaweza kuumiza zaidi. Lakini najeruhi kidogo kisha naponya, jeraha kidogo kisha naponya, hadi tabaka zote zitunzwe na uponyaji kamili ufanyike. Uko kwenye mchakato wa uponyaji mpendwa, na ilibidi nikufanyie upasuaji mdogo wewe kutunza maambukizo ya hasira, hasira ya haraka, ubinafsi, kujihurumia na kiburi. Asili yako ya mashindano pia imeanza kuinuka. Kwa hivyo unafanya vituko kwa ukimya, kukata mtu na macho makali au mtazamo mbaya kwa sababu ya kitu ambacho hukipendi, na wakati mwingine unamkwaza ingawa umemkwaza na mpa mumeo neema ya kujibu inavyopaswa ili kukujenga wewe katika usalama na kunisaidia kuponya majeraha yako. Walakini ulianza kutumia hiyo kama njia ya kuhalalisha tabia hizi mbaya na mielekeo, kwa sababu alikushughulikia kwa huruma, subra na malezi. Sikutaka hali hiyo ibembelezwe. Niamini ungekuwa mbaya zaidi, kwa sababu ungejiona una haki kwa sababu ya maumivu yako, kwa sababu ya mabaya yote ambayo yalitendwa.
Uliotendewa. Mama Elisha akasema, ninaumia sana, tafadhali nihurumie, naweza hili kweli kupata nafuu? Yesu akaendelea, ninafanya mambo yote kwa ajili ya wema wako mpendwa. Mambo yote unajua mimi ni mwaminifu kufanya hivyo. Mama Elisha akajibu, ni kwamba tu umechukua muda mrefu kufika mahali hapa. Ninaogopa Bwana. Bwana akaendelea kusema, usiogope, nitarejesha mambo yawe mazuri na haraka sana kuliko unavyofikiria. Lakini usiwe na haraka na uamini mchakato na kile ninachofanya. Ningependa wewe kufanyia kazi jumbe zote za kituo na kazi kwenye video ulivyokusudia sasa kwa ajili ya siku yako maalum kesho. Bwana, itakuwa maalum, ndio, nitahakikisha itakuwa. Kuwa mtiifu tu mpendwa. Usiamini jinsi unavyohisi, lakini uwe na imani na tembea kwa upendo. Nitafanya mengi. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe.